Apostle Johaness John, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto ambazo ni ndoto tano zinazoonyesha kwamba ni neema tu ya Mungu imekuokoa, si kwa akili yako wala si kwa fahamu yako. Ni neema tu ya Mungu imekuokoa, si kwa akili yako wala fahamu zako. Unapoota ndoto hizi tano usipuuze. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, anaonyesha wazi kwamba Mungu ananena na sisi kupitia ndoto na maono, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia ukisoma Hesabu 12:6 anasema akiwepo nabii miongoni mwenu na mimi Mungu nitanena naye kupitia ndoto. Hiyo yote ni picha halisi ya kuonesha kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto, lakini pia kupitia maono. Sasa ukiona ndoto au maono yenye haya mambo matano, basi usipuuze, jua ni neema tu ya Mungu inakuokoa. Unachotakiwa ni kuzidi kuwa karibu naye ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ni ndoto unakimbizwa na mbwa na unashangaa mara ghafla unapaa angani. Unakimbizwa na mbwa, unapaa angani. Mbwa ni ishara ya uzinzi, mbwa ni ishara ya mashambulizi, mbwa ni ishara ya aibu, mbwa ni ishara ya kukataliwa, mbwa ni ishara ya kudharaulika, mbwa ni ishara ya kula makombo. Ina maana mafanikio yako kuyapata itakuwa ni hatari sana. Lakini pia mbwa ni ishara ya hatari na shambulizi la kiroho linalolenga kukuharibu na kukuangamiza. Kupaa juu ya angani ina maana ni ishara ya kwenda level zingine, ishara ya kumshinda adui, lakini pia ishara ya kupokea msaada wa Roho Mtakatifu au msaada wa malaika. Sasa unapoota umekimbizwa, ina maana ukapaa, ina maana hapo ni Roho wa Mungu amekusaidia na amekuepusha na baya na roho chafu. Mbili, unapoota ndoto unashangaa watu wanakukimbiza alafu ukajifungia ndani ya nyumba na wakaondoka wakashindwa kukudhuru. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekutetea dhidi ya mashambulizi ya giza ambayo yalilenga kukuumiza. Watu kukushambulia au kukukimbiza ni ishara ya watu waharibu maono, ishara ya watu wasio sahihi kwenye maisha yako, ishara ya mafatilizi ya giza, lakini pia ni ishara ya kutaka kukuangamiza, kukuibia nyota, kuharibu uchumi wako, biashara yako, mafanikio yako na kila kitu chako. Ukiona umejifungia ndani, na maana ni ishara ya ulinzi, baraka za Mungu, lakini pia na neema ya Mungu ya kukusaidia na ulinzi wa Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unaona simba ukapanda juu ya mti. Umeona simba au mnyama yeyote tu mkali ukapanda juu ya mti, mnyama ambaye hawezi akapanda, ina maana hiyo ni ishara nzuri. Hata kama anaweza akapanda, lakini hawezi akapanda huko akashindwa, ina maana pia ni ishara nzuri kwamba Mungu amekuopoa na shambulizi la kiroho ambalo linalenga kuharibu maisha yako. Kumbuka simba anaweza atumike kwa aina mbili, lakini kulingana na mazingira. Simba ambaye hana shida na wewe anaweza awe ni simba wa Yuda ambaye ni Yesu mwenyewe. Lakini pia kama ni simba anayetaka kushambulia, ina maana ni roho ya mauaji, roho ya mateso, roho ya maumivu, roho ya ngurumo ya kutaka kuleta hofu na mashaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoota unapanda juu ya mti, mti huwa ni ishara ya uzima, mti wa uzima. Ina maana mti pia ni ishara ya Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe ambaye anataka kuokoe. Ndio maana Yesu akasema mimi ni mzabibu, alafu nyie ni matawi. Lakini tawi lolote lisiozaa matunda akasema linakatwa. Kwa hiyo ukiona umepanda juu ya mti, ina maana upo kwenye uwepo wa Yesu, ina maana giza halikuwezi. Ishara ya nne au ndoto ya nne ni ndoto unakimbizwa na chui na ukapanda juu ya meza. Meza ni ishara ya egemeo, bebeo, lakini pia ni ishara ya utulivu, amani, lakini pia ishara ya support kwenye process nzima za maisha yako. Ukiona umekimbia na umepanda juu ya meza na hajaweza kukudhuru kupanda au kukufata, ina maana ni Roho wa Mungu amekusaidia kukuepusha na roho za mauaji, roho za mashambulizi, roho za maumivu, roho za mateso, roho za mahangaiko, roho za vikwazo, roho zinazotaka kukuumiza Na hapo ndipo Mungu amekuokoa ili umtukuze. Lakini ndoto ya mwisho, ukiota unakula chakula alafu kijaa mdomoni hivyo ukatema chini. Ulishawahi kuona ndotoni unatema chakula unakataa kukimeza, au unaona ni chakula kibaya, labda kina uchafu au kina wadudu, unaweza utake kama kuonja, lakini uache, usifanye hivyo. Ina maana moja kwa moja. Au chakula ulikuwa unakula, umeanza kula hujameza, unashangaa unakitema na unasema siri na unaacha kula. Hiyo ni ishara ya wazi Mungu anataka akuepushe na magonjwa, kwa sababu vyakula ya ndotoni yanaweza yawe na connection ya moja kwa moja ya magonjwa, kukataliwa, kuibiwa nyota, kuletewa matatizo, lakini pia kufungwa kiuchumi, kimaisha, kimafanikio na kukosa mwelekeo kabisa kwenye maisha yako. Kwa mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ningependa uzingatie haya mambo, ni ya msingi sana. Ukizijua ndoto hizi utajua namna ya kuomba. Sasa tuna kitabu ambacho ni cha ndoto na tafsiri zake na maombi maalum na vifungu vya Biblia. Unaweza ukipate popote pale ulipo duniani kwa shilingi 5,000, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Watu wengi wamebadilika, wamepata matokeo makubwa na wamebadilisha maisha ya ndoto zao na wameanza kufanikiwa kirahisi baada ya kuchukua hatua. Na wewe leo unaweza ujichukulie kopi yako haraka sana kokote kule uliko, uwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, hata nje, kokote kule uliko kitakufikia kirahisi. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu zaidi ya 40 sasa vipo sokoni juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya ndoto, juu ya mafanikio, lakini pia juu ya mahusiano, lakini pia na ushauri utapata. Usiache kutuma maombi pia 12 ili Mungu akakujibu. Watu wengi wamejibiwa, watu wengi wamechukua ushauri na vitabu, maisha ya watu wengi yamebadilika. Kwa sababu Yesu anasema, ukisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamia kwa kosa maarifa, sio kusema wamekosa maombezi. Kwa hiyo hapa duniani unachohitaji ni maarifa, na maarifa bahati nzuri tumeandaa ni kupitia ushauri, lakini pia ni kupitia vitabu mbalimbali ambavyo tumeviandika kwa weledi wa hali ya juu, ambavyo vinazungumzia maisha halisi ya wanadamu na suluhu la matatizo yao yote. Mimi naitwa Apostle Johaness John. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.